Kama wewe ni mfuasi sugu wa Clamvevo kutoka Tanzania, huyu ni mwigizaji, alisema wasimuite mcheshi kwa sababu yeye anafanya filamu ndefu. Naam, niko na habari njema kwa mashabiki kutoka Kenya na pia Tanzania wa Clamvevo. Baada ya kutuletea Best Friend, akakuja akatuletea Snake Boy. Sasa ako na ujio mpya. Muda sio mrefu atakuwa anadondosha series mpya kwenye channel ya kwake. Huu daku nimetoa wapi? Nimetoa kwake director Kakoso. Kakoso ambaye ndio official director wake Clamvevo ameweza kujuza mafans wake kupitia YouTube ya kwake kupitia community tab na kuambia hivi: muda wowote kuanzia sasa, kaa karibu na channel ya Clamvevo. Soon litaanguka jambo. Super director nishamaliza jukumu langu ya episode ya kwanza. Kumbuka Kakoso ndio director, yani ni yule ambaye anahusika na upande wa kamera, upande wa kuedit, upande wa yani vitu zote ambazo zinahitajika ili project yoyote ya Clam ikaweze kufanyika. Na anaendelea kusema pia na kuomba na kukumbusha kusubscribe hii channel ya Director Kakoso, maana muda wowote nitakuwa na surprise yenu baby kubwa, yani ninaleta kazi ya kwenda ndani ya hii channel inshallah. Na pia anaweza kuambia mafans ama wafuasi wa Clam pia wakaweze kumsupport, manake pia huwa anapost vitu mbalimbali ama movies katika channel ya kwake. Naam, nilitaka tu nikujuze hayo ili ukae chonjo katika channel ya Clamvevo. Usikae mbali manake anaenda kuandaa dude lingine jamani. Anaenda kuja na filamu nyingine, na huyo tunamuelewa yeye anakuja kuchafua, anakuja kuchapa episodes baada ya episode. Kumbuka episode ya Snake Boy ilienda hadi 18. Naam, episode inayokuja ama series inayokuja hatujui inajiitaje, hatujui inahusu nini mapenzi, hatujui inahusu nini, ila tunajua ya kwamba kaka ataua. Manake huu kijana ana invest sana. Ukichunguza katika video zake anatumia hela nyingi sana, na hata hivyo inasemekana kuwa anaingiza hela nyingi sana. Ilisemekana kuwa yeye ni bilionea. Ako na mabilioni, lakini kumbuka ni pesa za Tanzania. Na ilileta kero sana kwa wasanii wenzake wakiwemo Steve Mweusi na wengine walikuwa wanamuingilia kwamba anajichocha tu mtandaoni, hana hela, hana chochote, lakini akawadhibitisha ya kwamba kama wanasema yeye hana hela, mbona anahusisha watu wengi sana? Na tunaelewa zaidi ukihusisha washiriki wengi katika kipindi chako ama movie inakuwa very expensive. Kwa mfano kama kipindi iko na watu 10, kumbuka kila mtu anatakana kuwe na costume. Kama ni transport, mnaenda mahali kushoot, lazima ugharamie kila mtu, lunch, pahali pa kulala, kumbuka hizo gharama zote. Lakini tunamuona Clamvevo katika filamu iliyoweza kupita ya Snake Boy aliweza kuhusisha watu zaidi ya 50. So unaweza piga budget kuanzia kwa costumes. Tuliona ako na costumes za ki traditional kama ki Nigeria hivi tunaona na hizo ziko very costly, yani kupanga hizo vitu zote zina gharama ya hali ya juu. So tunatarajia ya kwamba ile next project ambayo Clamvevo anaenda kuja nayo itakuwa kali sana na itakuwa babu kubwa na watu wataipenda. Naam, sijui wewe unatarajia gani? Yaani wewe unatarajia alete filamu ya aina gani? Je, mapenzi ama traditional vile alikuwa ameleta, ama raundi ni gani? Tunatarajia akaweze kuhusisha actors wengine wenye tunawajua, ama ata introduce wageni. Manake tunaona yeye ni msee wa kusupport talent. Sa huenda aka introduce new faces. Manake ukifanya sanaa ni vizuri pia kushika watu mkono, na tunaona kama kuna mtu ameshika watu mkono sasa kule Tanzania ni nani? Ni huyu Clamvevo. Manake tume realize ama tume recognize Wasanii wapya, socialites wapya, yani warembo wapya, vijana wapya. Na hao vijana tumeona pia wako na channels za kwao na zinafanya vizuri, na tunaona anafanya bidii sana ili hao pia wakaweze kufanikiwa. Kuna wengi akiwemo Kipara. Kipara tumemwona juzi akisema yuko na gari jipya. Akasema kuwa gari lake ni ghali kuliko la Steve Mweusi. Huyo Kipara pia alisema ya kwamba Clamvevo analipa watu wake vizuri. Yani licha ya yeye kuwa na watu wengi katika set, hao watu anawalipa vizuri. Na tumeweza kuona kwa mfano mimi nikiwa mmoja wao niliaiona katika behind the scene moja, baada ya shoot alikuwa anagawa, yani analipa watu. Zilikuwa hela nyingi kweli, ingawa ni za Tanzania, lakini tunaamini ya kuwa tukiconvert ama tubadilishe zikuwe za Kenya, hizo ni hela nzuri sana. So tutarajie mazuri kutoka kwa huyu kijana, manake anazidi kushika mikono za Watanzania wenzake. Kile pia ningependa kuomba kutoka Kenya, wasanii wa Kenya pia washike mikono wasanii wenzao, manake tumeona watu wengi tu wakishine mwaka nenda mwaka rudi, tunakosa kuona new faces. Na ukweli ni kwamba kuna wasanii nchini Kenya wengi sana, especially upande wa uchekeshaji. Kuna wengi sana, ukienda kwa social media utawaona, lakini hakuna mtu anawatambua huku nje kwa sababu walio juu wamekosa kuwaleta kwenye limelight. Tunaona ya kwamba mikono, yani hawashikwi mikono. Unajua Kenya wamezoea tunasema bro nishike mkono. So tunaona mikono zao hazishikwi wala haziguzwi. Kwa hivyo ni wito wangu kama Tomwaroberto ama kwa niaba ya Tomwaroberto TV, wasanii wa Kenya wakubwa, iwe kwenye uigizaji, iwe kwenye uimbaji, jamani, shikeni mikono wasanii wadogo. Si ati kuna wale wenye wanajaribu sasa wamefika kadri. So mtu kama wewe ukimsupport atablow. Kuna yule mwenye amehustle miaka 4, sasa amekuwa tu stagnant juu hakuna level anapita. Hakuna level anapita. Kwa hivyo kuna hiyo level msee hufika, sasa anataka ashikwe mkono. Tafadhali, tafadhali, kama uko na uwezo, mpe tu hata kolabo moja ama mbili ama tatu. Manake wengi wanaitisha pesa, unapata huyo msanii hana hizo pesa. Hana, lakini ako na followers. Why can't you do business sasa kupitia hao followers? Useme, okay, huyu kijana amekuja na ako na 10K followers. Okay, me I have a million followers or I have 800 followers K. Now, nataka nimshike anigawie hao followers wake 10,000, nami nimuonjeshe hao wangu. Obvious hao watu hao 1 million hawatamfollow wote juu ndio wanamuona, so watataka waone energy yake. So the more unafanya na upcoming, the more pia yeye anaanza kuaminiwa. Watu wanaanza kuona kweli huyu kijana anaweza, na hivyo ndo tutasaidia industry ya Kenya. La sivyo tutazidi kuona tu wengine wakipepea mitandaoni kutoka nchi zingine na sisi huku tunameza mate. Ni wasia wangu tu, kama nimekosea, lakini sijakosea, I'm just right, like tushikane mikono. Thank you so much. Naomba ukaweze kunipa subscribe, nipe like, nitakuletea udaku. Acha comment yako pia uone, guzia chochote ambacho nimezungumza hapa kwa wasia wako, unaona namna gani? Unaona namna vipi? Tupatane kwa video nyingine. Amekuwa wako hapa hivi nyuma ya mic Tomwaroberto, ndani ya Tomwaroberto TV. Kama kawaida tuko hapa kukuchanua na kukufanya nini? Kukuelimisha, na pia kukujuza na pia kukufurahisha. Manake hapa tuko na entertainment full mzuka. Kuna comedy, kuna pranks, kuna trending stories, trending na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo weka tu ange kaa chonjo chonjo katika hii channel ya Tomwaroberto na utaweza kujuzwa mengi sana. Bye bye, tupatane kwa video nyingine.